Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali tunazungumzia hawa ni klabu ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho wameendelea kuweza kuifanya kwenye usajili msimu huu. Wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya umakini mkubwa kwelikweli katika kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Mwendelezo wa kushusha vyuma kimoja baada ya kingine bado unaendelea, mambo hayajaisha. Sokoni bado kuna watu, na kwenye kile chumba cha utambulisho bado kuna watu wengi sana ambao hawajatambulishwa. Ni kina nani hao? Utakwenda kujua majina yote hapa, ila leo hii klabu ya soka ya Yanga imeweza kuthibitisha kuweza kumalizana nyota mkubwa kabisa ambaye alikuwa kwenye kikosi chao. Sasa imekuwaje? Yote haya maswali ambayo unajiuliza kwa wakati huu, imekuwaje Young Africans waweze kumsajili mchezaji huyu mara baada ya kile kuonekana kwamba ni kigumu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans na timu zingine. Hatimaye Young Africans inaelezwa kwamba mchezaji mwenyewe ametaka kuweza kurudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans baada ya mambo kuonekana ni magumu kutokana na kule ambako ilidaiwa anakwenda, lakini mambo yakawa tofauti. Sasa ni nani huyo? Ni huyo hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Young Africans kwa mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu hiyo. Mambo yanaonekana kuendea vizuri kabisa, ambapo Engineer Hersi anasema ya kwamba hakuna kupoa wala kuboa, kila kitu kinafanywa kwa wakati na wakati sasa ndio huu. Bana, unafahamu kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ikiweza kuendelea hapa, nazungumzia issue ya Feisal almaarufu Fei Toto Failasufi Zanzibar Finest. Unafahamu ya kwamba sokoni kwa sasa ni pamoto, na moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na Feitoto, ni wapi ambapo anaelekea mara baada ya kuonekana kama pale Azam FC ameweza kufanya kila kitu. Azam hawamdai Feitoto. Sasa ni rasmi ya kwamba akatafuta changamoto nyingine, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club walibisha hodi kuelekea kwa Feitoto, ambapo Feitoto walikuwa wakiweza kumtaka klabu hiyo ya Simba, lakini kile kilichoweza kuwekwa wazi na Azam FC ndio kikamfanya mchezaji kuamua sasa kurudi kunako kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Kumbuka kwamba Feitoto aliondoka kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na mvutano wa hapa na pale ambao ulikuwa ukiendelea kati yake yeye na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa akaamua kwenda kutuliza nafsi kunako klabu ya soka ya Azam FC ambako amesainiwa kwa muda wa miaka mitatu, ambapo ameitumikia miaka miwili, bado mwaka mmoja ambao sasa ndio unamalizikia hivyo. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club wenyewe waliweza kubisha hodi kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC, ambapo Azam wenyewe walitoa masharti mazito kwa klabu ya soka ya Simba kwamba kumpata mchezaji huyo mpaka wapate power kutoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ni kwamba Yanga wanaonekana kuwa na nguvu katika sakata hili, ambapo Azam FC inaeleza kwamba mambo yanaonekana kuwaendea vigumu kuweza kufanya biashara na klabu ya soka ya Simba katika kile ambacho kimeweza kutokea. Unaambiwa moja kati ya mvutano mkubwa kwenye dirisha la usajili nchini Tanzania ni Azam FC imeweka wazi masharti magumu kwa klabu ya Simba iwapo wanamtaka kiungo wao ambao ni Feisal Salum almaarufu Feitoto. Kupitia msemaji wao Thabiti Zakaria, Azam FC imethibitisha kuwa kipengele maalum kwenye mkataba wao wa usajili wa Feisal kutoka Yanga kinacholazimisha klabu hiyo ya zamani kulipwa Fidia iwapo Faisal atauzwa kwenda Simba. Katika mkataba wa Faisal Salum kutoka Yanga kuja kwetu Azam kuna kipengele cha Yanga kulipwa shilingi bilioni 1 iwapo Azam FC itamuuza Faisal kwenda Simba. Mkataba umetaja kwa jina la kabisa ambalo ni Simba, alisema Thabiti Zakaria katika mahojiano rasmi. Zakaria aliongeza kuwa Azam haitakubali kufanya biashara hiyo isipokuwa Simba itakuja na dau la shilingi bilioni 2.5 ili iwezekane kumlipa Yanga sehemu yao ya bilioni 1 na Azam ibaki na kiasi cha kutosha. Ndio maana nasema Simba wakimtaka Faisal labda waje na bilioni 2.5 ili Yanga wapate bilioni 1 yao, alafu sisi Azam tubaki na bilioni 1.5. Huwezi kuilipa Yanga bilioni 1 alafu sisi tubaki na hela ndogo au tusipate hela kabisa, Zakaria alifafanua. Kwa sasa Faisal anaonekana kuwa mchezaji mwenye mvuto mkubwa kwa klabu kubwa nchini, lakini kitendawili ni kama Simba wako tayari kukubali masharti haya ya kifedha ya Azam FC, basi waende wakalipe kwa klabu ya soka hapa nazungumzia ya Young Africans waweze kupewa mchezaji huyo ambaye wanaye muhitaji. Young Africans inaonekana kushikilia msumeno katika hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwa wakati huu ambapo Yanga wanaonekana ndio wenye nguvu zaidi katika hiki ambacho kilichoweza kutolewa na klabu ya soka ya Young Africans. Wenyewe wanasema kwamba haiwezekani mpaka sasa kile ambacho kipo kwenye mkataba wanasema kwamba watu lazima walipe pesa ili kuweza kumpata Feitoto kunako na kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC, ambapo Yanga wenyewe wanahitaji kuweza kufanya kile ambacho kinachotakiwa kwenye kikosi chao, ambapo kila mmoja ameweza kushuhudia yale ambayo yanayoendelea kwa sasa juu ya dili la Feitoto. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba Yanga wameamua kumbakisha moja kati ya vitasa vyake vimeamua kubaki kwenye kikosi chao kutokana na kile ambacho alichokifanya msimu uliomalizika. Unaambiwa klabu ya soka ya Yanga yaongeza mkataba wa Israel Mwenda hadi 2028. Klabu ya Yanga imetangaza rasmi kumwongeza mkataba beki wa kulia Israel Patrick Mwenda ambaye sasa atasalia Jangwani hadi mwezi Juni 2028. Mwenda mwenye umri wa miaka 25, raia wa Tanzania, alikuwa kikosini msimu uliopita kwa mkopo kutoka Singida Black Stars na ameonyesha kiwango bora kilichowashawishi mabosi wa wananchi kumpa mkataba mpya wa miaka 3 kuanzia 2025. Anaendelea kuwa sehemu ya safu ya ulinzi ya Yanga akitarajiwa kutoa mchango mkubwa msimu huu na miaka ijayo. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Yanga wanaendelea kuweza kuhakikisha kwamba majembe yao yote yanabaki kwenye kikosi chao pasipo kuweza kufanya kwamba kujenga timu ambayo mwisho wa siku wachezaji wanaondoka. Kwa hiyo kila kitu kitaendelea kuweza kubakia pale pale. Mwenda kama hivyo tayari ameweza kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia si wengine bali nazungumzia Young Africa. Msimu uliopita tulisema wanamtaka Kibu, kumbe wanamtaka Chama. Raundi hii wamemtaja Zimbwe, lakini wana jambo lingine la kwake lipo mezani, ila kwa sasa hakuna tena dili ya Zimbwe kwenda Yanga. Ripoti nilizozipata, ameamua kwenda kwenye klabu kubwa Afrika Kaskazini sababu ya heshima ya klabu yake ya Simba. Zimbwe alikuwa kapteni Simba na heshima kubwa sana pale, na akasema hawezi kucheza Yanga kwa sababu ya mapenzi yake na Simba, anaenda Uarabuni. Unaona bana, kauli ambayo imeweza kutolewa juu ya hapa nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Tusubiri kuweza kuona kile ambacho kitakaweza kujiri katika jambo hili. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana hiki ambacho kimeweza kuendelea ama kujili katika taarifa hizi ambazo nimekusogezea kwa wakati huu. Endelea kukaa na sisi, hii hapa ni Winner Media. Usiache kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe na ukabonyeza.